Mimi naitwa Dr. Muhsin Salim Masud, mkurugenzi mwendeshaji wa The People's Bank of Zanzibar. Kama tunavyojua kwa The People's Bank of Zanzibar ina kitengo kikubwa sana cha Islamic Banking Division. Hii industry imeendelea vizuri sana toka imeanza mwaka 2008 mpaka sasa hivi kumekuwa na maendeleo makubwa sana, na tuseme kabisa regulators na vyombo vyote vya serikali, Benki Kuu na wengine, kila tunapopeleka changamoto zetu walikuwa wanazisikiliza na wanatusaidia sana. Lakini kama nilivyoeleza kabla ni kuwa ili Islamic banking au Islamic finance iendelee, kuna umuhimu mkubwa sana wa ile ecosystem ya Islamic finance yote iwe imekaa sawa. Nikizungumzia ecosystem ya Islamic finance, hapa kuna mambo ya mitaji, kuna mambo ya Islamic insurance, kuna mambo ya Islamic bonds and treasury bills, mambo ya kodi. Yote haya yakikamilika, hapo ndo tutaona faida kubwa kwa ukamilifu za Islamic banking. Na kusema kweli, tunatoa shukurani. Kwa mfano, mwaka huu serikali imeweza kusaidia na imeweza kuja na takaful regulations, yani Islamic insurance regulations, ambazo ni imani yetu kubwa sana hizi zitasaidia sana kwa ukuaji wa Islamic banking na Islamic finance Tanzania.
Nini hofu ya hao walikuwa wanaiogopea? Hofu yao nini?
Siwezi kusema kwa sababu mimi sijui wao walikuwa wanaogopea nini. Labda naweza kusema mara nyingi sababu zilikuwa ni kupata taaluma zaidi ya vitu hivi na vipi mchango wake utakuwa.
Unahisi sasa hivi taaluma imetoka ndio maana watu sasa hivi imekubalika au
Unajua hili ni jambo lililoanza toka mwaka 2008. Kwa hiyo sasa muda umepita, kwa hiyo ule uelewa unazidi kueleweka. Kama nilizungumza pale, kulikuwa na ile Islamic Banking Intermarket, Intermoney Bank Market. Tulivyotaka kuianzisha huko nyuma, approval yake ilichukua karibu mwaka na nusu, lakini tulivyotaka kuianzisha sasa hivi in less than a month imepata approval. Kwa hiyo watu wameshaielewa, na kwa sababu kama tunavyofahamu Islamic banking, Islamic finance kwenye mazingira yetu haya ni kitu kipya bado. Kwa hiyo watu wanahitaji sana knowledge, wanahitaji sana uelewa, na ni muhimu sana ieleweke kuwa hizi ni products zimekuja sio kwa ajili ya kubagua, ni products ambazo zina serve watu wote bila kuangalia imani yao na imani zao na itikadi zao.
Naitwa Mohamed Hafiz Khalfan, ni makamu mwenyekiti wa SIFCA ambayo ni mmoja wa waandaji wa shughuli yetu hii ya leo inayozungumzia masuala ya halal products. Na tukizungumzia halal products katika Uislamu imegaika kwenye huduma kama vile za kifedha, za elimu na mambo mengine, lakini pia ziko katika bidhaa ikiwemo vyakula. Sasa watu mara nyingi ukiwatajia halali wao wanajua ni pombe imeharamishwa na nini, lakini hata hivyo ambavyo ni vya halali, ikiwa vimezalishwa katika mfumo ambao unaleta madhara kwa wanadamu, pia ni vitu ambavyo vinaweza hata kuharamishwa. Unaweza kukuta mchele ule ule ambao ni halali kikawaida, lakini kwa kuwa binadamu atapoula unaweza kumdhuru, vitu kama hivyo vinapigwa marufuku. Sasa lengo la hapa ni kueleza zile fursa ambazo zipo katika mfumo wa kifedha wa Kiislamu katika kutoa mifumo hiyo inayozungumziwa ya kifedha kama ya benki, ya bima ya Kiislamu, ya soko la hisa na mambo mengine, lakini pia katika uzalishaji kwa ujumla wake, hata vile ambavyo tunaviona ni vitu vya kawaida kama vipodozi, sasa hivi tayari watu uelewa wao umekuwa mkubwa sana, na wakivikuta ni mihuri ya halal wanavipendelea zaidi, kwa sababu wanajua kwamba vimethibitishwa, vimetengenezwa kwa bidhaa ambazo hazina madhara katika matumizi yake. Ni mkutano wa siku moja ambao kwa mara ya mwanzo kufanyika kwa watu wa nje umefanyika leo hapa Zanzibar na umefunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Omar Said Shaban. Na naomba nitumie fursa hii kuishukuru serikali yetu ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Sanaa Mapinduzi na wasaidizi wake wa karibu kwa misaada mbalimbali ambayo wamekuwa wakiitoa kuhakikisha kwamba hizi huduma zinakuja nchini kwetu na kuwafaidisha watu wake, sababu huduma za fedha za Kiislamu haziwahusu Waislamu peke yao.
Ni huduma ambazo zinawahusu hata wasiokuwa Waislamu ikiwa watapendelea kuzitumia, na ni huduma kama zilivyo huduma nyingine, isipokuwa zinafuata taratibu ambazo zimewekwa ili kuhakikisha kwamba mtu hadhulumiwi na kila mmoja anastahiki anapata kile anachostahiki.
Kwanza niwashukuru waandaaji wa semina hii, taasisi yetu ya SIFCA na wadau wengine walioshirikiana nao. Mafunzo haya walioyaandaa ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu kama mnavyojua sekta ya fedha duniani inakuwa sana, na ukuaji wake umekuwa na changamoto kwa sababu unagusa pia imani za wengine. Kwa hiyo uanzishwaji wa mifumo hii ya fedha na bima na mifumo na mambo mengine kwenye sekta ya fedha yanayoendana na sheria zetu za Kiislamu ni jambo muhimu, na tumeshuhudia ikikua kila mara. Katika nchi yetu so far tumekuwa na benki za Kiislamu, lakini naamini tunahitaji kuwa na bima za Kiislamu na masuala mengine ya mitaji, masoko ya mitaji ya Kiislamu ambayo kimsingi itawezesha kila mmoja kushiriki katika sekta ya fedha, ile wanaita financial inclusion. Kwa hiyo mafunzo kama haya ambayo yanawakutanisha wafanyabiashara na kuongezea uwezo na uelewa wa namna ya kuongeza mitaji yao kwa kutumia mifumo hii ya fedha ya upatikanaji fedha na mitaji kwa njia za sheria za Kiislamu ni muhimu. Na mimi niwahakikishie na nimewahakikishia hapa kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana nao, itaendelea kuwaunga mkono katika kila namna ambayo itawezesha sasa wafanyabiashara wetu wapate mitaji, wafanye biashara, ili sasa wananchi waweze kunufaika na uwepo wa sekta hii ya fedha, hasa kwa njia hii ya Kiislamu ambayo wanaita Islamic Financial Compliance. Ni jambo jema na ambalo tunaliunga mkono.